Nyoka. Mungu akamwambia Musa, utakapomtengeneza huyo nyoka utamwinua juu ya mti, yaani utaweka mti, utachukua mti alafu utamweka huyo nyoka hapo juu, na itakuwa mtu atakapong'atwa na yule nyoka wa moto, atakapomtizama huyu nyoka uliyemtengeneza wa shaba, hata kufa, ataishi. Kwa hiyo watu wana magonjwa ya ajabu ajabu. Kuna watu hapa matumbo yao yamefungwa. Acha nikutangazie rasmi leo, ugonjwa unaokusumbua ni nyoka wa moto, lakini Bwana Yesu aliyeinuliwa hapa ni nyoka wa shaba. Utakapomwangalia hautakufa hakika. Inawezekana kabisa unasumbuliwa na ukimwi. Acha nikutangazie, ukimwi ni nyoka wa moto, Yesu Kristo ni nyoka wa shaba, na kila atakayemwangalia hatakufa, ataishi. Haijalishi umeng'atwa na nyoka wa staili gani. Inawezekana kabisa ndoa yako ina matatizo. Acha nikuambie leo, hayo matatizo ni nyoka wa moto. Yesu Kristo ni nyoka wa shaba. Inawezekana kabisa mashamba yako yana matatizo. Acha nikutangazie rasmi leo, hayo matatizo ni nyoka wa moto. Yesu Kristo ni nyoka wa shaba, na utakapomtizama hautakufa, utaishi. Rakatusha bragadash. Kuna watu wako mahali hapa,